Unazungusha kwenda mbele, kurudi nyuma. Leo naenda kuonyesha mazoezi ya shingo. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe. Ni muhimu ukafanya mazoezi ya shingo pale utakapokuwa unaanza na utakapokuwa umemaliza mazoezi, kwa sababu kunakuwa kuna stress nyingi sana, kuna uzito mwingi sana ambao unakuja kuelemea kwenye shingo. Wakati pale utakapokuwa labda unafanya mazoezi kama yale ya kusit up, unajua hivi una sit au unakuja unarudi hivi, kwa hiyo kuna shingo linakuwa linaumia. Lakini vile vile shingo lako likiwa imara ni kuweza kuzizuia lisiumie haraka. Labda pale utakapokuwa mtu kakushtua hivi ukashtuka au umelala hivi vibaya, shingo lako lisiumie haraka. Kwa hiyo unaweza kuanza na mazoezi ya shingo. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe. Zoezi la kwanza ambalo tunaanza nalo hapa ni hili, utakuwa umekaa hivi kama nilivyokaa hivi hivi, alafu unarudi hivi, alafu unarudi hivi, unarudi hivi. Kwa utakuja hivi mara tatu tatu, mara tatu, yaani jumla iwe mara tatu, unapumzika, alafu unarudia tena mara tatu. Lingine ni hili, unakuja huku, unakuja huku. Usivute sana shingo yako, usivute sana shingo yako. Unakuja huku, unakuja upande wa huku, unakuja upande wa huku. Lingine ni hili, tunakuja hivi kama tunazunguka sasa, ukiwa unarudisha shingo lako chini hivi. Na lingine ni hili, unakuja hivi kama unazunguka sasa. Na lingine ni hili sasa, unakuwa unazunguka namna hii. Ukisikia shingo yako inauma au unasikia kizunguzungu, basi uache, usifanye kwa nguvu sana. Na lingine ni hili ambako utashika hivi, alafu unavuta hivi, unakaa hivi kwa sekunde 5 au 10, alafu unarudi, unakuja tena unashika upande wa huku, unahesabu 1 hadi 5, alafu unarudi. Utarudia mara tatu. Usivute shingo sana, ulishushe tu taratibu. 1 hadi 3, alafu unarudi. Tunakuja tena upande wa huku. Lingine hapa hapa ni hili ambako utashika hapa 1, alafu unashika hivi kichwa chako. Kwa hiyo unasukuma hivi huku kichwa unakivuta kwa nyuma, lakini usivute sana. Unakaa hivi kwa sekunde 10, alafu unarudi. Unaenda tena, unakaa kwa sekunde 10, alafu unarudi. Unakuja tena, unakaa kwa sekunde 10, alafu unarudi. Tunarudi tena kwa kushika kwa mkono wa huku. Unakaa sekunde 10, alafu unarudi. Unakaa sekunde 10, alafu unarudi. Lingine ni ili unakuja unaweka upande wa huku bega lako kama shingo linalalia upande wa huku. Wale wanaopokeaga simu wamewekaga vinani vyao huku. Japokuwa sio lazima, inategemea urefu wa shingo lako. Kuna wengine mashingo yao marefu haliwezi kufika hapa, sio lazima lifike. Unakaa upande wa hivyo, unakaa. Ukisikia maumivu acha. Shingo ni kiungo ambacho ni delicate au sensitive, kwa hiyo usilazimishe. Sasa pamoja na shingo vile vile tunafanya mazoezi ya mabega. Ni muhimu nao kumalizia mazoezi ya mabega pale utakapokuwa umefanya mazoezi yako au kufanya mazoezi ya mabega kwa vyovyote vile, kwa sababu waga mabega ni sehemu ambako tunatumia mikono. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inakuwa inapata stress nyingi kwenye mwili. Lakini vile vile kufanya mazoezi haya ya shingo na mabega yatakusaidia kuondoa kibiongo. Ushaonaga watu unakuwa na kibiongo huku. Kwa hiyo zoezi la kwanza ambalo tunaenda nalo hapa ambalo ni la mabega ni la hivi, unainua vimiguu vikono hivi, alafu unakuwa unazungusha vimabega hivi kwenda mbele kurudi nyuma namna hii. Unazungusha kwenda mbele Rudi nyuma namna hii. Nyingine ni kwamba unaweza ukafanya mazoezi haya ya mabega aidha ukiwa umesimama au umepiga magoti au umekaa kama mimi. Nyingine ni kwamba unarudi hivi ukiwa umeshika mikono yako namna hii, unarudi hivi, unaenda mara 5 au mara 10 kwa seti tatu tatu. Na lingine ni hivi, unashika mikono yako hivi afu unairudisha nyuma namna hii. Simple like that. Na ingine ni hivi, lingine ni hivi ambako tukiwa tumekaa hivi, unakaa, ili ni pozi, kaa hivi, alafu unaweka mikono yako namna hii kwa mbele hivi. Okay. Kunja miguu hivyo, unaweka mikono hivi. Hili ni zoezi zuri la mabega, lakini vile vile hata miguu. Weka mikono yako hivyo. Unaweka pozi hili kwa sekunde 30 hadi dakika 1 au kadri utakavyokuwa umejiweza. Lingine sasa ni zoezi lingine ni kwamba utakaa hivi, ambapo tutakalia miguu yetu hivi. Okay. Alafu tunakuja tunashikanisha mikono kwa hivi nyuma. Shika vidole vyako, mikono yako inashikana kwa nyuma. Unakaa hivi kwa pozi kwa dakika 1, 2 au hadi 3. Alafu unakuwa unapumzika hivi ukiwa umekaa hivi. Kwa hiyo tunakaa hivi, alafu mikono yetu tunaiweka nyuma hivi. Ni kama ni zoezi gumu kwa mtu ambaye utakuwa bado unaanza, kama hujazoea mazoezi haya. Sasa hayo ni mazoezi machache ambayo nimekuonyesha kwa ajili ya kutengeneza shingo yako na mabega yako. Ni hizi sehemu ni muhimu tukazifanyia mazoezi kwa sababu ni sehemu ambazo zinakuwa zinabeba stress, zinabeba uzito wa mwili, na sana sana shingo ni sehemu ambayo iko delicate, ni kiungo muhimu sana na kiungo ambacho kidogo kikipata shida kidogo basi maisha yako yanakuwa hatari. Nimebeba mishipa mingi sana. Kwa hiyo unaweza kufanya mazoezi haya kidogo wakati wa kupasha, lakini ni muhimu zaidi lazima uyafanye baada ya kumaliza mazoezi yako. Kwa hiyo ukiwa umemaliza mazoezi yako, sijui ni mazoezi ya kukimbia, mazoezi yoyote, kwa sababu unapofanya mazoezi yoyote yani lazima kashingo, hata kama unakimbia utakakamaza shingo hivi. Kwa hiyo unafanya haya mazoezi kwa ajili ya shingo yako, lakini itasaidia vile vile uti wa mgongo na mgongo wako vile vile. Nakushukuru sana. Usisahau kusubscribe. Alafu kama unataka kujifunza nenda kwenye tovuti yetu tizitu.com kajifunze. Ni ya Kiswahili na Kiingereza. Kama unaongea Kiswahili basi kuna sehemu kuna bendera ya Tanzania unajibonyeza pale inakuwa ya Kiswahili. Ni follow kwenye mitandao ya kijamii tuweze kuchat, tukaongea zaidi. Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. Usisahau kushare jamani. Watumie na wenzako nao wajifunze. Maisha ni sharing is caring. Tuwajali wale wenzetu, tuwatumie hii video. Comment afu share na wenzako. Nakupenda sana, uwe na siku njema. Angalia hiyo video ujifunze zaidi.